I'm demanding hiyo play ambayo tunanyimwa haki yake kama Wakenya iweze kuchezwa kwa kila mahali, kwa Bomas, kila mahali, hata hapa kwetu Players Theatre, wakuje wacheze tuone, tujue ni nini iko ndani yake. Actually it should be international, ichezwe hadi tujue kwani iko nini, ni nini hiyo inafichwa ndani. We are demanding as Kenyans, wacha mchezo uwekelewe kwa meza, tuone, tuelewe. Hicho kila kitu ambacho kinawekwa chini ya meza lazima iwekelee juu ya meza. Mi hata nashangaa polisi wetu, nyinyi mlizaa watoto, nyinyi mko na watoto manyumbani kwenu, and then mnashambulia watoto wa wengine. Wazazi wako manyumbani. Nilisikia Malala akisema watoto wengine wajulikani kwenye wako, hata yeye mwenyewe ajui. This is shameful. Ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni mfanyibiashara katika Nakuru County na vile vile pia mimi ni kiongozi. Siku ya leo ninataka kuangazia hii maneno ambayo imekuwa hapa kwetu katika Nakuru County ya drama festivals ambazo zimekuwa zikiendelea. Niseme ya kwamba kama mama nimetokea kuongea na kukashifu yale mambo tumeona yalitokea. Niseme ya kwamba wale ambao waliweza kuhahishwa ni wasichana wetu, wale ambao waliweza kupigwa na tear gas ni wasichana wetu, wale ambao walinyimwa haki ya kufanya drama yao ama play yao iliyokuwa imetayarishwa na Malala, na ili hali koti ilikuwa imeamua hiyo drama waweze kupresent. Ni jambo la kuhuzunisha sana sana. Na niseme mimi kama mama ninashangaa kwa nini organizations tetezi za kina mama zimenyamaza kimya katika taifa mzima. Niseme pia kuna shirika za wanawake ama wamama wale wamechaguliwa katika bunge, huwa tunawaona na tunawasikia, lakini sasa hivi wamekimya kabisa, hawataki kuongelea swala la watoto wetu, wasichana wetu ambao wamenyimwa haki yao kulingana na katiba chapter number 33. Ninashangaa tunaishi Kenya gani? Na najiuliza maswali mengi, who is behind this? Kwa sababu hii maneno ya dramas zimekuwemo. Hii sio ya kwanza. Butere is well known ya kwamba hii mambo they do it the best. But this time round imekuwa haiwezi kukua presented. Na niulize aje, hao watoto walianza level gani ndio wafike national? Si walianza sub county, wakakuja katika county zao, alafu sasa ikafika national level. Hawa wenye wameona haistahili kufanywa walikuwa wapi na walikuwa wanangojea nini? Na tena hii drama festival kwani iko na nini ndani? Ni nini hiyo hawataki Wakenya wajue? Sasa hata mmetupatia homework ya kwenda kuchambua na kuchunguza. Sasa hata hatukukuwa interested, but Kenyans are more interested now. Tunataka kuelewa ni nini hiyo imefichwa ndani ya hiyo drama na ni kwa nini kuna watu ambao hawataki iweze kutazamwa katika taifa la Kenya. It is very interesting because it may attract attention ya dunia nzima kwa sababu ya maaskari ambao hawatumii ile nguvu wamepewa kisawasawa. Sielewi kwa nini askari mzima, baba ya hao wasichana, guka ya hao wasichana, anaweza kibisana na watoto kwa basi na akaweza kuwapiga na tear gas. Unapigaje mjukuu wako na tear gas? Unapigaje mtoto wa mtoto wako na tear gas? And if not so, why unapiga your last born na tear gas? Hii Nakuru tumezoewa. Hamtaki kuona journalists wakikava mambo kama yale. Lazima muwapige na marisasi, lazima muwapige na tear gas. Ni nini katika na mji wa Nakuru hamtaki itoke kule nje? I'm very disappointed by the way. Ni mambo mengi mtu anaweza kuongea tokana na hii maneno ya Butere Girls.
But I as a woman ninasikia uchungu. Mzazi mwenye nilienda maternity nikajifungua mtoto nikapeleka shule, akaingia katika drama kwa shule, alafu amefika kiwango cha kwenda kuwakilisha shule and then anafukuzwa na serikali ile inafaa kumlinda. Ikiwa hii serikali haiwezi kulinda wanafunzi wetu, ikiwa hii serikali haiwezi kulinda watoto wetu, my God, where are we? Mi nauliza aje, Gen Z mliwafukuza. Sasa watoto ambao wamefukuzwa hao wa Butere ni wa secondary school, ni wachanga, wako chini ya Gen Z, meaning mumebakisha kwenda primary school. Mkitoka primary school mtaenda sasa kwa hiyo kiwango kingine. That means hii serikali imeshindwa kutulinda kama wananchi, imeshindwa kulinda watoto wetu, imeshindwa kulinda wanafunzi, imeshindwa kulinda mpaka watoto wa shule ya chekechea. Meaning sisi ni kila mtu ajue maisha yake vile ataishi. But ninataka kuongea na wamama wale wamechaguliwa katika taifa la Kenya. What are you doing about our Butere girls? Why are you silent? Mnataka wapiganiwe na nani? Na niulize women reps in the entire country, what is your role in this government? Mko pale kukula mshahara, mko pale kufanya nini? Ikiwa kitendo hiki kilitokea na kimetendeka nao 2 days ago, kwa sababu ilianza previous night ikaendelea jana asubuhi, watoto wamenyimwa haki yao. They are being celebrated in their county. Hata wetu wa hapa Nakuru, where are you? Gender, where are you? Mko wapi? Mnatuambia tu nyinyi mko tu kwa maofisi, mnapigania youth. Hawa wasichana ni youth. Yes, wewe unasimamia youth in Nakuru County. Where is your voice? Wewe unasimamia gender in Nakuru County. Where is your voice? Mnataka wapiganiwe na nani? Na mnafanya nini kwa maofisi? We are tired. Actually, Nakuru County, you must work and deliver. If Governor Susan Kihika is sick, where is the deputy governor of this county? Where are you together with your office? It is not business as usual. Wakati watoto wanashambuliwa huko na mapolisi na nyinyi mumekaa, si hata mungeenda msimamishe hao mapolisi? Mi hata nashangaa polisi wetu, nyinyi mlizaa watoto, nyinyi mko na watoto manyumbani kwenu, and then mnashambulia watoto wa wengine. Wazazi wako manyumbani. Nilisikia Malala akisema watoto wengine wajulikani kwenye wako, hata yeye mwenyewe ajui. This is shameful. Napongeza wasichana wa Butere, mulifanya ile iliyofaa, kusimama na kuimba wimbo wa taifa wakati kama ule, na wimbo wetu wa taifa katika Kenya ni maombi. Actually, you did the best. You are our heroes. We shall forever celebrate you. Na muendelee hivyo hivyo. Mi naona viongozi 50 kutoka Butere Girls, kwa sababu kuanzia hapo hao wasichana, kila mtu katika taifa la Kenya, msiwachukue tu hivi hivi. They are great leaders. Sina mambo mengi ya kusema, but the county government has let us down. Kama mumekaa tu na mnachukua hii ni kawaida tu, watoto wa wenyewe wanakuja wanahangaishwa kwa kaunti yetu, and then kila mtu anaendelea na shughuli yake. Mumeze hiyo county government, kwa sababu hiyo ndio dawa yenu. Hakuna haja ya kukaa kwa maofisi zetu na tunawalipa na pesa yetu na hamwezi kulinda watoto wetu kwa mashule. Endeni nyumbani mapema, wacha hizo maofisi zikae bure, kwa sababu they are as good as empty as we speak. Sina mambo mengi, hasira imepanda.
Maoni yako kuhusiana kwa kushikwa kwa Cleophas Malala alipokwenda kutembelea watoto na pia vile vile wanahabari kushambuliwa katika eneo hiyo.
Come again.
Maoni yako kuhusiana na Cleophas Malala kukamatwa alipokuwa ameenda kutembelea watoto na pia vile vile wanahabari pia kukuwa attacked.
Hata sijui kama alikamatwa tena.
Sisi tumezoea serikali ya Kenya, ukiongea kuihusu lazima ushikwe. Kwa hivyo hii ya Malala, it is not exceptional. Lazima wangemshika, wamkimbize hapa kule na wamuachilie bila mashtaka yoyote. This is the nation that we are living in. Hiyo ndo Kenya tuko ndani yake. Lakini wacha niseme ya kwamba hata yeye ni kiongozi wa kipekee, ni kiongozi shupavu, na tutamuambia tu aendelee hivyo hivyo. Na hii serikali kwa kila mtu mwingine yote, kama umeamua kusema no to this regime, expect anything. Thank you so much.